Mlangoni basi babu, vipi? Oya. Oya jamaa. Vipi nawe tunaangaliana macho makubwa hivyo? Wewe hebu toka bana. Muda wa Yesu bana. Eh. Eh. Kuna jamaa toki. Wewe. Wewe vipi babu hapa? Mbona sielewi alafu na kumbe jamaa na ndugu wengi. Imarisheni neno la Bwana bwana.
Ah, mbona unabwabwaja sana?
Wakaa basi. Nikae ili nifanyeje? Nakuja kumwangalia ndugu yangu hapa, tuende kwenye kwaya.
Hivi unajielewa kweli?
Alafu nyie mnanituliza kweli.
Unajielewa kweli?
Wewe sijielewe, mnipishe hapa bwana. Wewe toka bwana.
Wakaa tukueleze vizuri wewe vipi? Basi basi, mwache agonge, mwache agonge.
Wewe unanieleza nini?
Haya, mwite basi, mwite.
Eti nyewe akina mama, huyu ananieleza nini?
Sasa unasikia bro? Hapa tupo msibani. Unashangaa hapo, sijui napiga nini hapo, mimi sikuelewi ujue. Hapa tupo msibani kwa Genius Ngosha kama unamjua.
Msiba? Msiba nani? Ndugu yake? Mbona hajaniambia kuwa na ndugu? Eh? Na unaniambia mimi habari za misiba misiba hapa? Wewe mshamba wa wapi eti? Alafu tusizoeane kwenye mambo yangu, sawa? Mimi nampitia hapa nataka niwahi kwenye kwaya, alafu naniambia habari za msiba msiba mimi.
Hivi kwani wewe Devi huelewi nini? Umeambiwa hapa tupo msibani au? Huyo unayempitia ndo amekufa sasa, uelewi nini hapa?
Huyo sasa uliompitia kuelekea sijui kwenye kwaya sijui kwenye nini, ndo huyo kafa, kama hujui. Taarifa ndo hiyo.
Unaniletea habari mbaya. Eh? Umeona shemeji chombo kama vile eh? Kidogo. Unanitaka?
Mr. David, sitaki kero nyumbani kwangu.
Ah, unataka?
Ah, nisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Babu.
Wewe vipi? Wewe vipi? Eh eh. Wewe. Shida nini? Wewe. Mr. David, oa. Wewe.
Waka msiba mwingine tena.
Ika.
Oh, njoni mpepeo. Asija lete hiyo misiba.
Mwingine huyu tena Mungu wangu. Mungu wangu, lakini nini hiki, mbona ni majanga kabisa haya? Kwa hiyo mnaona huyo amekufa hapo, si amezimia tu.
Wewe uone kama huu ni msiba mwingine.
Wewe unaongea tu, amka hapo, wewe unaongea tu, hizi jambo rahisi hili. Nye, itweni hata majirani. Yaani nyie hapo mnajisumbua tu. Huyo hajafa wala nini, amezimia tu, ndo staili zake hizo, mimi namjua. Achaneni naye, huyo ataamka tu.
Eh, wewe si unasema tu huu ni msiba mwingine eti.
Wewe mpunguzeni hata mguu. Mungu tusaidie.
In the stillness, a chord begins to weep. Soft as the shadows slipping through.
Angel. Ni wiki mbili zimepita toka msiba wa Genius. Na mara ya mwisho nilisikia ulikuwa unaongelea muuaji ni Frank. Da, iliniingia. Lakini Frank si mpenzi wako? Sasa unaonaje hapo hivi huyo muuaji afu ukawa na mimi ukanikubalia?
Hivi wewe Devi unajielewa kweli wewe? Yaani mimi nimwache mpenzi wangu eti kisa wewe kwa sababu amemuua Genius, au sio?
Yaani mimi kumwacha, andika na ufute, simwachi hata kama ameua. Yaani simwachi. Nadunda naye mpaka 2030.
Jamani Angel. Hivi kwa hiyo hapo hivi uelewi nini? Mpenzi wako ni muuaji na sasa hivi anatafutwa. Eh? Yaani na mimi mwenzio nakupenda, afu nina malengo na wewe. Toka 2010 na ngapi kule na kuhangaikia wewe. Hivi kwa hiyo unihurumia, hata kunihurumia tu ninavyohangaika na wewe. Acha basi. Miaka 40 inamuhusu yule kamuua Jiniazi, mbea wa taifa. Sasa wewe utajisikiaje mpenzi wako anafungwa miaka 40? Acha mambo yako bwana.
Miaka 40 kwani wewe ndio unayepanga hiyo hukumu au?
Acha mambo yako, watu wameshachoma kule, yani wamechoma.
Hakuna cha acha mambo yako. Hakuna cha acha mambo yako hapa. Mimi nimekwambia hivi, simwachi Frenki. Yaani wewe endelea kuhangaika hivyo hivyo, mwisho wa siku utazeeka huna hata mtoto. Nimekwambia sikupendi.
Sasa Angel, sasa Frank anaenda jela miaka 40. Wewe utabakije miaka 40 yoyote? Au na wewe utaenda jela huko unamfuata miaka 40 yote, mkakae yote? Utafurahia maisha ya gerezani ya kunywa kunywa maharage? Mimi nina malengo na wewe, tukifunga ndoa na wewe eh? Tunakaa vizuri eh? Unanizalia na watoto jamaa, hivi ni mbona unanihangaisha hivi?
Kama nikumfuata jela nitamfuata. Cha msingi tu sitoachana naye. Sasa mimi hata sikupendi, kila siku nakwambia, hata kunifuatilia fuatilia wewe uelewi. Kinachofuata wewe ndio utaenda jela badala yake. Wewe endelea kunifuata fuata.
Basi poa, tuachane na hayo. Hivi pale msibani pale nimekuja nimekuta watu wamejazana pale, Sina hili wala lile, afu sinaelewa tena Genius ilikuwa hana mke wala mtoto wala nini. Hivi unaonaje tukapauze pale eh?
Mimi wala hata siwezi kushirikiana naye. Kama unataka kuuza, nenda kauze mwenyewe. Mimi wala sina haja na mali za Genius wenu huyo mnayemwita Genius sijui nani. Sina haja na mali zake. Nenda kahangaike mwenyewe, uza mwenyewe, wala hata usinishirikishe. Sitaki kuongeza matatizo hapa. Matatizo yangu tu yenyewe yananitosha.
Sasa mpenzi wangu, zimebaki siku 2, unatakiwa ushanichukua na umenipeleka nyumbani kwenu.
Siku 2? Sio tatu kweli?
Siku 2.
Siku 2 hauwezi kuongeza hata siku 5 au mwezi kabisa?
Kama ni ofa nimeshakupa sana.
Ah, unazingua bwana.
Sio nazingua, wewe ndio unazingua.
Basi ongezea kama siku 10.
Hapana, siku 2 wewe ushanichukua, nakuja hata kwa lazima.
Sawa wife, nimekuelewa. Tayari nimeshajiandaa. Kwa muda si mrefu. Kwa hiyo tutaelekea kwako au kwangu?
Tunaenda kwenu. Vipi yule mshangazi si ushamtoa tayari?
Mshangazi yupi?
Yule nilikukutana siku ile nyumbani kwako.
Unataka kuniboa sasa. Huyo ni mama mkwe wako, usinichanganye. Kila siku mimi nakwambia yule ni mama mdogo wangu.
Haya basi, samahani yaishe mpenzi wangu.
Yaishe paka ukamuomba mdogo wangu akikubali na mimi nitakubali kama ndo yameisha.
Kuhusu hilo tu usijali, ila kikubwa mimi niishi kwako.
Sawa.
Wewe unajua siamini. Wewe ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Mwala mbaya.
Karibu dada, sijui nikusaidie nini.
Asante. Nimekuja kumuulizia rafiki yangu anaitwa Angel. Sijui nimemkuta.
Rafiki yako hayupo. Sijui uko na shida gani naye? Au unaweza ukaniambia mimi nikakusaidia? Maana huyu ni wifi yangu.
Ah, sina shida naye sana, useme labda ni shida nzito, hapana. Lakini ni muhimu nikionana naye zaidi kwa sababu sijaonana naye muda mrefu na pia sina mawasiliano yoyote na yeye. Kwa hiyo kama mimi rafiki yake nimemiss, lakini pia nilikuwa na maongezi naye kidogo tu.
Kwa sasa hivi hayupo. Unaweza hata ukaja baadaye baadaye, huenda labda atakuwa amerudi.
Basi sawa, usijali. Kama hayupo, mimi ngoja niende nyumbani kwanza. Akija utamwambia kwamba nilikuja Kwa hiyo asiondoke, anisubiri na maongezi naye kidogo hivi. Kwa hiyo asiondoke, mimi nitakuja baadaye. Ufanye hivyo usisahau, nakuomba.
Sawa, lakini hujaniambia hata jina lako ili akija nimwambie bana, rafiki yako fulani alikuja kukuulizia, amesema usiondoke na maongezi na wewe.
Wewe akija mwambie tu ulikuwa unauliziwa na Happy, ananijua vizuri sana. Kwa hiyo mwambie Happy alikuwa anakutafuta.
Haya, sawa, usijali. Karibu tena.
Hivi uchawi una faida gani? Mbona mimi sioni faida yoyote ya uchawi? Zaidi ni kunyanyasa watu, kutesa watu. Hauna faida yoyote ile. Ni maumivu tu. Yaani uchawi ni umaskini. Da, inabidi niachane na uchawi. Bibi, itabidi unisamehe tu. Nitaachana na uchawi, niendelee na maisha yangu. Samahani sana bibi.
Fungua mlango uko wazi. Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Asante. Za tangu asubuhi dada, nimerudi tena.
Nzuri, karibu.
Asante dada, bila shaka unajua ujio wangu ni ule ule kama asubuhi nilipokuja. Bila shaka nimemkuta hapa sasa hivi, nimemkuta Angel.
Rafiki yako alikuja, mi nikatoka kidogo. Nilivyotoka, nilivyorudi sasa sikumkuta hapa ndani. Kuzunguka kule nyuma nikamkuta amelala. Sasa alivyolala kumwamsha haamki, kumbe alikuwa amezimia. Nikakakaa kidogo akaamka. Alivyoamka nimemuuliza shida ni nini, Hasemi zaidi ya kusema bibi bibi bibi. Sijui hata huyo bibi yake kafanyaje.
Kumekucha. Ameanguka? Kwa ameanguka tu bila sababu? Hii inawezekanaje? Kutakuwa kuna kitu hapa hakiko sawa. Lakini itakuwa ni nini? Wewe unavyohisi labda itakuwa ni nini?
Kwa hapo mimi hata sijui, maana wifi yangu naye alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Sasa sijui ndo mambo yake yanamsumbua huko, sijui ndo kitu gani. Mimi sijui, anajua yeye mwenyewe na Mungu wake huko.
Makubwa. Itakuwa kakosea masharti huko au ameenda nyumba ambayo haziingiliwagi. Namjua yule. Kwa hapo mimi sina msaada na yeye. Kama ni kuzimu tutamsindikiza tu, sasa nitafanyaje?
Hey, Mungu wangu. Mnafahamiana nini? Au ndo njia zenu wote ni moja? Mnafanya kazi moja? Lakini mimi hainihusu. Haya, nifunge mdomo nisije nikafanywa hamna na mimi aka.
Sasa mpenzi wangu, siku ile nilikuambia zimebaki siku mbili, lakini naona tu uko kimya. Leo ndo siku ya mwisho mimi kukaa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kesho nabeba virago vyangu vyote nakuja, utake usitake mimi nakuja. Kwa sababu uliniahidi, lakini naona hautekelezei kazi maagizo yako.
Zimebaki siku ngapi?
Alafu wewe sasa mtu unajitoa ufahamu. Nimekuambia siku zimeisha, yaani leo ndio siku ya mwisho mimi kukaa nyumbani.
Sasa mimi nimeshaoa sasa.
Umeshaoa? Unanitisha au?
Mimi nikudanganye nini?
Unanitisha. Mimi nataka nije nyumbani huko huko, nije nimuone huyo mwanamke kama ni kweli umeoa. Nataka nije nimuone hapo hapo. Na kama kweli umemuoa tutaishi wote. Kwa hiyo tutaona kati yangu mimi na wewe nani ana akili.
Ngoja tusubiri hiyo siku. Ila bwana usiwaze, mimi nakutania. Kwa hiyo unakuja kesho au lini?
Kwani siku hizi masikio yako mabovu, lakini si nimekuambia kesho afu unakaa unarudia rudia. Kwa hiyo mimi niongee hapa unanichosha bana, nishakwambia kesho nakuja. Kwa hiyo hujaelewa nini hapo? Ni kesho, ni kesho ndo nakuja. Kwa hiyo kesho mapema tu unaniona hapo.
Sawa bwana, wewe njoo utanikuta.
Hapo ndo umeongea sasa. Kwa hiyo
Kwani usiponikuta utafanyaje?
nisipokukuta wewe utanikuta.
Nataka nielekee wilayani.
Wewe wilayani nenda, lakini mimi utanikuta pale pale kwenu.
Basi basi poa. Wewe kesho yaani fungaisha kila kitu, yaani usiache hata kuku.
Nimechomwa mpenzi wangu.
Umechomwa nini tena?
Nimechomwa muda unaniangalia tu wewe vipi?
Sasa kwani mimi mwiba? Si
Sasa hata uniambie pole.
Ah, pole.
Sitaki.
Hautaki nini sasa?
Kwa mpaka mimi niombe au?
Ah, njoo lala sasa. Ninapopenda kudeka sasa, mimi sio kitanda.
Sasa unataka nimdekee nani kama sio wewe? Au kuna mwingine anayekudekeaga?
Nani?
Wewe.
Sasa si wewe, kwa kuna mwingine naye sasa.
Haya sawa bana.
Haya bwana, na usubiri hiyo kesho kwa hamu.
Lakini mume wangu mbona hivyo? Yaani mimi umeniacha ndani hapo umekuja kukaa nje mwenyewe kweli? Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Ah, waifu usiwaze. Napunga upepo tu hapa. Ndani joto.
Lakini sio vizuri kukaa mwenyewe, ni bora hata ungeniita tuje tukae wote mume wangu. Au na mawazo. Lakini mimi niko hapa kwa ajili yako, usijali kama una mawazo mimi naweza nikakuweka sawa mume wangu.
Mke wangu wewe usiwaze. Sina mawazo yoyote. Ndio maana nimekwambia nipo zangu hapa napunga upepo. Kwa hiyo usiwaze.
Sijapenda mume wangu, twende tukakae ndani.
Kwa hiyo umesema unamjua Mr. Lucas?
Ya, ndio namjua.
Basi sawa, nimefurahi sana kwa maana unamjua. Unaweza ukanipeleka kwake maana nina shida naye sana.
Sawa, ndio mimi naweza kukupeleka maana sio mbali sana. Naweza kukupeleka tu.
Twende basi.
Angel. Mbona nipite tu kama vile umeanza kuniona leo?
Samahani rafiki yangu, nilikuwa sijakuona, nilikuwa nina haraka sana.
Ah, kumbe. Mbona mimi kila nikija kwenu na siku tatu sasa hivi sikukuti, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo tu nyumbani, sema kuna matatizo fulani hivi yalinipata, ndio maana alikuwa labda unakuja unanikosa, ila nilikuwa nipo tu ndani.
Ni matatizo gani hayo aliyokupata na hujanipa taarifa? Mbona mimi wifi wako hajaniambia chochote? Nilikuwa nikija akiniambia tu haupo na hujamuaga.
Wewe binti, samahani asiye, tunachelewa tuondoke.
Tunaondoka, ngoja kwanza nimalize kuongea nawe hapa. Mtu sasa hivi tu tunaondoka.
Mume wangu tayari nishakuandalia maji ya kuoga, nenda ukaoge.
Mke wangu, naona kabisa mimi naangalia taarifa habari hapa, naangalia wanyama. Mimi kuhusu swala kwenda kuoga nitaoga baadaye.
Lakini mume wangu usitaki kunitania. Kila kitu kinaenda kwa wakati. Sasa hivi ni muda wa kuoga. Nenda ukaoga, afu TV utaikuta iko hapo.
Mke wangu wewe usiwaze bwana. Simuona kabisa mimi naangalia wanyama kwanza hapa. Wameshanivutia. Kuoga mimi nitaenda baadaye.
Mume wangu sasa hivi ni muda wa kuoga na kuomba uende ukaoge bana.
Wala mimi siendi. Kama kwenda kuoga na twende kuoga wote. Twende.
Lakini mume wangu mbona unanifanyia hivyo?
Basi wewe hutaki kwenda kuoga.
Mimi sitaki sasa. Mimi ngoja niendelee kuangalia TV.
Unajua nini mume wangu? Nenda kaoge mwenzie nimekumisi.
Ah ah, mimi simegoma. Wewe umekataa na mimi siendi.
Haya basi twende.
Nani? Si umeshakataa mimi.
Twende.
Ah ah, mimi sitaki bwana, mimi naangalia TV.
Utaamka.
Sasa mbona lazima?
Twende bana, acha hizo lakini mume wangu si nimekwambia nimekumisi.
Ah ah. Sasa mimi nikigoma si nimegoma. Ah, twende.
Utaamka.
Samahani Mr. Adiwa, nimekukuta hapa kazini kwako, kuna kitu nataka nikuombe kama utojali.
Bila samani jamaangu, unaweza kaniomba tu kitu gani hicho?
Kwanza nitangulize samahani ndugu yangu, maana kitu chenyewe ninachotaka kukuomba sijui utakipokea vipi, au utanichukuliaje, au utaniinuaje. Yaani mpaka naogopa kukuambia. Ila tu ndo hivyo, acha tu nikwambie.
Usijali Mr. Devi, usihofu kwa kitu chochote, unaweza tu kaniambia.
Asante sana, asante sana ndugu yangu kwa kunipokea. Nilikuwa nawaza sana nitaanzia wapi, lakini nateseka sana ndugu yangu, yaani nateseka sana na mtu anayenitesa ndugu yangu ni mdogo wako Angel, yaani ananitesa sana, ananitesa sana mdogo wako Angel. Nilikuwa nampenda sana na nampenda mpaka sasa hivi, na malengo naye makubwa sana mdogo wako, lakini mdogo wako hataki. Nilikuwa nataka nimuoe, hataki kabisa, yani hataki hata kusikia swala la kuolewa. Ndio maana nikaona tu bora nikufuate wewe ndugu yangu.
Unajua hadi nimekushangaa sana ndugu yangu. Hivi umepata ujasiri gani wa kuja kunieleza kama mdogo wangu Angel unataka umuoe? Yaani kama mimi tu itokee ikawa shemeji yako na ujasiri huo. Je, mama mkwe unakuja kuongea tu, unaongea tu maneno kama hayo kweli ambaye hayana maana kweli ndugu yangu kweli? Au umetumwa kijana? Mbona sikuelewi? Eti
Ndugu yangu, si unajua tena ndugu yangu, mpaka nimekuja nimekufuata wewe bila uoga, bila kukuogopa. Jua nimeshapitia mengi ndugu yangu, nisaidie kama kuna uwezo wa kunisaidia, nisaidie kuhusu hilo swala. Nahangaika sana ndugu yangu,
Sikiliza ndugu yangu nikwambie sawa. Hapa kwenyewe nilipo nimevurugwa ndugu yangu, unasikia? Nakuomba tafadhali kabisa ondoka, nisije nikakuharibu kabisa. Nakuomba kwa hilo lakini.
na ndio maana nikakuomba samahani kabla ya kuongea haya, isiwe kesi.
Hapana, mimi ndio nilipokuambia nakuomba samahani, siko sawa kwa leo. Nakuomba uondoke, nimevurugwa ndugu yangu, hasira zangu zisije zikaishia kwako. Nakuomba kwa hilo lakini nielewe, nimevurugika hapa sielewi.
Bro, nisaidie bro, nateseka bro, mi ni mwanaume mwenzio ujue, na wewe ipo siku utateseka kama mimi bro ninavyoteseka. Nisaidie ndugu yangu.
I say, Devi, Devi, narudia tena Devi, Devi. Jamaa vipi aka? Nakatanya nakanya kamefanya. We Devi, Devi, Devi. Ha? Mama yangu. Nini tena hichi sasa? Devi, we Devi. Oh, nishakanyaga.
Huu ni muda wangu wa kufanya kile kilichonileta.
Hodi. Hodi.
Karibu tupo.
Asante. Za hapa nyumbani.
Kiujumla tuko poa wote wazima wa afya, sijui huko ulikotoka.
Hapa mimi ni salama tu. Nakuona mamjengo. Naona bado unaendelea na yale mambo yetu. Bado tu hujaacha.
Afu ongea taratibu, jua niko kwa watu. Bado sijaacha ndio. Kwani kuna shida? Mimi sina mpango wa kuacha. Sijajua kitu gani kilifanya hadi ukaacha.
Mimi kitu kilichofanya niache uchawi. Kwanza nimeona uchawi hauna faida yoyote. Alafu tunatesa tu watu. Yaani hakuna faida yoyote tulioipata. Yaani tangu nimeanza uchawi mpaka hadi sasa hivi nilipoamua kuacha, sijaona faida yake. Bali naona ni madhara tu kwenye jamii, tunaua watu. Ndio maana nimeamua niache.
Unanishangaza. Kabla ya kuingia kwenye uchawi ulikuwa hujui faida zake au hasara zake. Mimi nataka urudi kwenye uchawi kwa sababu ukiacha uchawi utatoa siri zetu. Kama vipi na wewe nitakuua.
Na mimi utaniua? Mimi haina shida. Nimeamua tu kuacha uchawi mwenyewe na siwezi kurudi kwa sababu naona hakuna faida yoyote tunayopata. Zaidi ni manyanyaso tu. Na kwanza kabla sijaingia kwenye uchawi, mimi uchawi wenyewe nimerithishwa na bibi yangu. Nilikuwa sijui faida yake wala hasara zake. Sasa hivi nimejitambua, ndo nimejua hasara za uchawi, nimeamua kuachana nao. Bibi inabidi tu anisamehe.
Mimi wa uchawi siwezi kuuacha. Faida yake naijua mwenyewe. Kwa hiyo kama umeamua kuacha, lazima utatoa tu siri zetu. Kwa hiyo mimi nitajua nini cha kukufanya. Kama umeamua kuacha uchawi, haiwezekani. Mimi nitajua nini cha kukufanya.
Waifu. We waifu. Mke wangu. We mke wangu.
Abeme wangu.
Njoo.
Mume wangu, mbona kichwa changu kinauma hivi? Kimetokea nini kwani?
Waifu. Haya ni mambo ya kawaida tu. Kiufupi, yaani kuanzia sasa hivi wewe sio mchawi tena.
Unasema nini? Kuanzia sasa hivi mimi sio mchawi? Mbona nichanganye? Kwani wewe umekwambia nani mimi mchawi? Kwa maana yangu umeniwekea dawa mimi niache uchawi, si ndio? Lakini mume wangu mimi sio mchawi, kwa nini umefanya hivyo? Mimi sio mchawi, lakini wewe nani amekwambia ufanye hivyo?
Ha? Sasa wewe, yaani rafiki yako kaniambia kila kitu kuhusiana na wewe, ulikuwa mchawi.
Jamani, lakini marafiki wengine wakoje? Kwani wewe ana shida gani? Lakini zamani mwangu mimi kweli nilikuwa ni mchawi, lakini sikupenda mimi kufanya hivyo. Ni maagizo tu nilipewa na wakuu wangu kwamba nije nikuue wewe, sio mimi, sikupenda. Hata hivyo aliniambia nisipofanya vile wataniua. Mume wangu please, naomba tu nisamehe mume wangu. Mimi sikukusudia mume wangu, niliambiwa tu na wakuu nifanye vile mume wangu.
Haya, simama njoo.
Nisamehe mume wangu.
Nishakusamehe.
Asante sana mume wangu, nashukuru kwa upendo wako.
Usiwazi, usiwazi, tulia.
Oh yeah, ma. Comienza mtizi. No, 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 no. Mi mwenzenu shawahi kupenda, siku kuganda nikatendwa, bado najiuliza, nakosa majibu moyoni, kutwa nzima na sabu kalenda, navyoona kama siku zinaganda, bado najiuliza, nakosa majibu moyoni, hivi nilichofanya ukaniacha, maana ndo kama sielewi, hivi nilichofanya ukaniacha, ama ndo niseme ushamba mapenzi, fanya
Purchase your track